Na niseme hivi nikimalizia, hii kitu tuliweka kwa katiba inaitwa devolution. Ni lazima tuichunge sana. Tuichunge na tujue ni nini tunafanya. Serikali za gatuzi, if you are not careful, you will break this country. I've seen it's now law, imepitishwa na county ya Mombasa. Every container inatoka pale Mombasa inalipishwa $3. Now most of those containers are coming up country. So county ya Mombasa, what has it done? KPA is in Mombasa, yes. But hizi dams zinapeana maji Nairobi. Si ziko hapa? Murang'a, Nyandarua, Kiambu. Tukisema na sisi tuweke levy, si maji inaenda hapa Nairobi? So surely we must be careful. We must be careful what we do. Because those containers are coming up country. Sasa hata sisi tunasema maji inatoka huku kwetu, hata sisi tuweke levy. Tuseme 25 to 30%. Are we building the country kweli? Ile shida tuko nayo ni kwamba most of the things which are supposed to be devolved, serikali kuu imekatalia. So the county governments have wanajaribu kutafuta njia mbinu aina mingi. So, but we must be careful what we do. Kwa sababu tukicheza, kila mtu atasema, mimi nitarudi pale Embu niseme hata sisi tuko na dams. Tushikane na Martha hapo tuseme watu ya Embu hapo Kirinyaga iko dams zimeanza, Machakos tuseme iko ingine, iko ingine pale Kitui, tuseme hii stima. Surely, shall we be building a country? But let me say this. Kuna kitu kimoja ndugu yangu Raphael ametaja hapa. We must be very careful. There are some things we have normalized. Iko vitu tumefanya inaonekana ni kitu ya kawaida. Kila siku tunasoma so many billions lost. Ala, tunasoma hiyo maneno na inaisha. Leo ukiangalia kwa gazeti inasemekana ati wanafunzi 87,000 walikuwa ghost. Ghost students. Na serikali ililipa pesa kwa hiyo ghost. Ukipiga hesabu na 22, if it is 22,000 shillings, it will be close to 1.5 billion. And they are going to be ghost polling stations. Lakini hiyo tunaangalia mambo yake. But the point I'm making is, today the Minister for Education alikuwa anatangaza, alikuwa na go to make public that report at the 87,000 ghost students. Anatangaza ghost students. Lakini hajatuambia tumegundua ni nani alifanya hiyo na ako police ama elekeo anaenda kotini. Surely. So are we making it? We are making it. And that's why sometimes I also like what you do. You condemn these vices. But you know, it's condemn. Kama sisi sasa wananchi, I think it will going to get to a point where we will begin doing what we started, what people are doing after Kibaki took over. We start effecting citizens are normalizing the abnormal. Leo tunaambia huyu ameiba hii, imepotea. Surely, how can government sit pretty? Unasema watu waende shule hata kama wako na uniform hawana uniform sijui nini. Jameni, we are being unfair to, we are normalizing the abnormal in very obnoxious things. This endemic corruption. And the only way ni pale tarehe 10, mwaka ujao kuhakikisha wale wanaendesha haya mambo tunapeleka nyumbani. Thank you very much. God bless you. May our mom's soul rest in eternal peace. Thank you.